Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wako wengi walitaka wafike mwezi huu lakini hawakufika. Wako wengi walitamani wafunge lakini hawakuweza kupata nafasi ya kufunga. Wako hai lakini hawakufunga kutokana na maradhi na mitihani Mwenyezi Mungu aliyowakadiria. Mimi na wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuipata Ramadhani. Tunayo sababu ya msingi kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa miongoni mwa sehemu ya waja wake wanaoitikia wito wa kufunga Ramadhani bila vikwazo vya aina yoyote. Watukufu wa Kiislamu, tunaposema mwezi mtukufu wa Ramadhani si mwezi wa kuangalia filamu. Nataka hili niliseme kidogo, leo nitasema mambo matatu. Nitaanza na hili. Watu wengi nimeangalia hata baadhi ya wasanii wanafikiri wao huo ndio ucha Mungu au ndio labda wasifiwe na Waislamu au wapate watu wengi wa kuwafa. Hapana. Uislamu haukuletwa kwa njia ya filamu. Tusitake kudanganya watu. Wengine mpaka wanatengeneza filamu mtu kwenye sakarati mauti, wengine wanatengeneza filamu mtu yuko kaburini anateswa. Ya nini yote hiyo kujitabisha? Wanavioni wapo, kama hatukuwaelewa wao, hatukuwasikiliza wanaotuelekeza, hakuna zaidi ya hapo tena. Qur'ani ipo, kama tukielewa hakuna zaidi ya hapo, hata utengeneze nini kupoteza muda. Na hasa wale Waislamu wenzangu wamebaki kutengeneza filamu za Kiislamu. Wakishamaliza filamu za Kiislamu mwezi huu wanarudi kwenye uovu. Nimeangalia hata channel nyingi kwenye television. Iko channel moja ni maarufu sana nchi. Yenyewe ni filamu tu basi ya filamu. Sasa ikifika mwezi wa Ramadhani eti filamu za Kiislamu. Yaani kwa kama Waislamu mazuzu fulani vile. Mtu anafikiri Waislamu hawana akili, hawana uwezo kuchanganua mambo. Ni sawa na mtu anatengeneza kalenda za Kiislamu, anasema kalenda ya Kiislamu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au mwingine anatengeneza timetable ya kufuturu. Lakini kumbe pale juu kaweka matangazo ya biashara yake. Sasa Waislamu kwa sababu huwa tunavamia vitu bila kufanya utafiti, mtu anamwona mtu ni mwema sana, kumbe yuko kwenye biashara, matangazo ya biashara zake. Ngoja nikuelezeni. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukumbushane yanayofaa kukumbushwa. Tuelezane ya ukweli, tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa. Wako watu wanafanya mzaha sana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huu sio mwezi wa kuangalia filamu brother. Huu sio mwezi wa kuangalia filamu za Kiislamu. Uislamu wa kutangazwa kwa njia ya filamu. Huu ni mwezi wa kujibidiisha, kujitahidi, kusimama usiku na mchana, kufanya ibada, kusoma Qur'an, kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya ibada za sunna, kusali sunna kwa wingi, kukithirisha kumtaja Mwenyezi. Sio wakati usiku na mchana. Sio wakati brother wa kucheza eti wa kuangalia mafilamu ya Kiislamu. Na kwa nini Waislamu tunakuwa ni watu wepesi wepesi kuhadaika? Kwanza Uislamu hauna filamu bwana, tusidanganye watu. Uislamu hauna mchezo. Filamu ni uongo unaofanana na ukweli, na Uislamu kufanya uongo ni haramu. Mtu anadanganya watu kwamba yeye ni tajiri, kumbe sio tajiri, ni maskini mlala hoi kutana barabarani. Mtu anadanganya yeye ni mwanamke mwema anamtii mumewe, kumbe muongo. Katika filamu za Kiislamu ni fedhuli mkubwa, hata huo mtandio miezi ya kawaida havai. Kwa hiyo tujaribu sana kumwogopa Mwenyezi Mungu, tufanyeni mambo ya kheri. Sasa kuna jambo ambalo ni baya sana linafanywa na Waislamu. Nimeangalia kwa mfumo huu Waislamu sasa tunafikia kwenye ukafiri kabisa. Kwa mfumo huu tunaoenda nao, watu wanachezea paka aya za Mungu. Mtu anarekodi alafu anaisoma Qur'an kwa kufanyia mzaha. Bismillahirrahmanirrahim mwe. Tena anarekodi. Na wanaofanya mzaha huu sio Wakristo, ni Waislamu. Mkristo hawezi kuchezea Qur'ani wala hana muda wa kuchezea Uislamu. Sasa kama Waislamu wenyewe wanafanya hivi mchezo, wasiokuwa Waislamu watufanyie nini sisi dini yetu? Alafu tukishavimbewa tunakaa pembeni, watu wanafanyia mzaha. Wewe mwenyewe Muislamu ndio unadhalilisha dini yako. Hebu tuweke kipande kidogo watu waone. Hebu angalieni Waislamu.
Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata.
Umeona, hii ndio dini. Na hawa ni vijana wa Kiislamu, angalieni kwenye TikTok ziko nyingi sana. Mwingine eti nimemwona leo ana akti, yuko msikitini anasalisha, alivyoanza kusoma surati Yasini kwa sababu ni ndefu, watu wa msikitini wakasema akaacha, akaenda sura nyingine fupi sana. Kweli shekhe, wewe Muislamu unarekodi kuchezea aya za Mungu, unaichezea Qur'an, surati Yasini ambayo ni moyo wa Qur'an, yani ile aibu huna. Subhanallah, ndani ya Ramadhani tumche Mungu. Ni mwezi wa ucha Mungu, si mwezi wa mzaha. Ni mwezi wa kumcha Mungu, wa kufanya toba, kumwomba Mwenyezi Mungu atusamee yale tuliyomkosea, kuwaomba tuliowakwaza binadamu wenzetu watusamee, ili na Mungu akatusamehe. Hilo la kwanza. Jambo la pili nataka nizungumze leo ni jambo la chakula. Waislamu baadhi, sio wote, wanafikiri ni mwezi wa kula kula. Huu sio mwezi wa kula kula. Huu sio mwezi wa kula kula. Hata tende unaweza ukafuturu, daku unaweza ukala chochote alichokupa Mungu. Sio lazima ule wali. Hata chapati unaweza ukachoma ukala. Vitumbua kula. Kama kuna ndizi kula. Kama kuna muhogo ndio aliyokukadiria Mwenyezi Mungu kipande kula. Allah atakushibisha. Allah atakuondoshea njaa yote. Wallahi ndani ya Ramadhani. Allah atakuondoshea kiu ya maji. Kama huna friji kula maji ya moto hayo hayo. Ndio Allah aliyokadiria. Allah atatia amani katika moyo wako na utulivu. Kinachotakikana ni ucha Mungu na kulizika kile Mwenyezi Mungu anachokupa. Kwa sababu kuna watu wanajitia dhiki katika nafsi zao. Kama huna sukari, umepika uji, kula tu wa chumvi, ndio Mwenyezi Mungu aliyokadiria. Nunua hata chupa yako ya asali. Ile chupa kubwa ya chupa ya asali ni shilingi 10,000, 5,000. Utaweka kwa muda wa mwezi mzima, ndio Allah amekukadiria. Kwa sio mwezi wa kula kula vizuri vizuri. Nirudi kwa watu wenye uwezo wa kiuchumi. Na hili ndio nataka Waislamu mlione na mlijue. Waislamu wengi sana tunashindwa hata kujua kwamba ni nani wa kumpa. Na ndio mwezi wa kutoa hasa, na Mtume anasema mkono wenye kutoa ni bora kuliko kupokea. Mkono wa kutoa ni bora kuliko kupokea. Wale wenye uwezo wapeni watu wanaotakiwa kupewa. Acheni futari za kujionyesha. Kuna watu wanaandaa futari majumbani kwao, wanawaalika watu ili watu wakaone makasri yao, majumba yao ya kifalme, na yale magari mtu anayapanga mbele ya nyumba ili kila anayeingia yaone. Subhanallah. Anaandaa chakula ili watu waone, wamsifu fulani, tumekula futari. Na wala wanaowaita kula futari ni watu wote wenye nafasi zao. Inaingia akilini kweli? Waislamu, hebu unajua kuna vitu havihitaji hata ukamuulize shekhe, hata wewe mwenyewe kwa akili yako. Hiyo kweli. Jambo lingine utakuta mtu anamwalika mtu akale futari nyumbani kwake. Yule mtu anayemwalika akale futari nyumbani kwake, maskini ya Mungu, hana uwezo wa kulisha familia yake hata vipande viwili vya mahindi au vya muhogo. Kama wewe ni mwema kweli, una ucha Mungu na unafanya haya kwa kutafuta radhi za Mungu, kwa nini usichukue shilingi 100,000 ukampa huyu maskini? Ukamwambia shekhe, peleka nyumbani watoto wakapate kitoweo, wapate iftari kidogo inshallah na daku. Utakuwa umefanya jambo kubwa sana na fadhila kubwa kuliko kuzoa watu kujaza nyumbani kwako na makamera. Ya nini? Ya nini? Ya nini? Tena mimi nichukue fursa hii nimuombe rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, nimuombe makamu wa rais Mzee Mpango, nimuombe Kassim Majaliwa waziri mkuu, niwaombe viongozi wangu wa serikali yangu sikivu. Wallahi billahi, kuna watu wanapenda kula kula tu. Rais wangu mpendwa, nakuheshimu sana na kupenda sana serikali yako. Kama unataka kuwasaidia kweli watu wenye dhiki na njaa, ili na Mungu akakusaidia wewe kesho mbinguni, na Mungu akusaidia hapa duniani, Unao watu, unao idara yako ya usalama ambayo ni idara nyeti sikivu, ambayo ni idara ambayo inafanya kazi kwa uzalendo kabisa. Unaweza ukawaita vijana wako wa usalama, ukawaambia nitafutieni maskini ili niwape chochote wakaweze kufutari na wake zao. Hawa mashehe unaowaita Ikulu wana uwezo wa kula milo mitatu na wanasaza. Wako maskini nje. Hawa wachungaji wanaokwenda kula Ikulu wana uwezo wa kula na maskofu na kusaza, wako maskini. Mheshimiwa Rais, nazungumza kwa unyenyekevu kabisa kukuomba. Wako maskini. Chakula ambacho utaandaa Ikulu kwa milioni 50, hiyo milioni 50 ungewapa vijana wako wa idara ya usalama, wakawagawia misikitini humu, kila maskini shilingi 200,000 200,000, 300,000 300,000, 500,000, imetoka kwa Mheshimiwa Rais, muombeeni dua nyinyi maskini. Wallahi billahi itakuwa ni thawabu kubwa sana kwa Mungu, na Mungu atakulisha chakula bora siku ya Kiyama, na Mungu atakupa maji yaliyokuwa bora siku ya Kiyama, hautopata kiu na wala hutohofu. Ili nakuomba sana mtukufu Rais, kwa heshima kubwa na taadhima na serikali yako, kwa unyenyekevu kama litakupendeza. Lakini upande wa matajiri, acheni kwenda mnapika mawali mapilau kwenye misikitini. Wale wanaosali si kwamba wana shida ya kula, wala wana shida ya sala tu ya ibada. Maskini wengine wako nje. Misikiti mnayopika hamna maskini. Unaenda kujaza mapilau kama msikiti wa Kichangani, msikiti wa Mtoro, msikiti wa Kiblateni, msikiti wa Idrisa, msikiti sijui wa Mamuru Panga. Hiyo misikiti yote ni matajiri watupu wanasali. Hata kama sio matajiri, wana uwezo wa kula chakula. Kwa nini msiwape wale maskini wakafuturu kweli? Kuna watu ukienda nje ya mji tu, hata hapa Kisarawe, Kimbiji, sijui Morogoro vijijini, hata kipande cha muogo chakula hana. Hajui mke wake atavaa baibui gani siku ya Idi. Hajui watoto watavaa kanzu gani siku ya Idi. Kwa nini msiende kuwanusuru wale ili kuwapa angalau mkawahendo? Kwa hiyo naomba sana matajiri wa Kiislamu, ebu mbadilike, pelekeni sadaka inapotakiwa kupewa, ili wakisema alhamdulillah iwe alhamdulillah ya kweli. Na mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Mtume akasema kuna watu watatu siku ya Kiyama Mungu atawatia tu motoni bila huruma. Mtu wa kwanza ni mtu aliyesoma Qur'an kwa lia, yani kwa kutaka kujionyesha. Siku hizi kuna watu wanasoma Qur'an ili waonekane. Hata kwenye mashindano ya Qur'an wanaingia ili waonekane. Misikitini wanapenda kimbelembele sana kwenda kuchukua kusoma Qur'ani ili waonekane. Tena anakaa anaegemea msikiti anawaangalia watu ili wamuone, kumbe ni yule ndio msomaji. Soma Qur'ani kwa kutafuta radhi na fadhila za Mungu, sio watu wakuone. Soma Qur'ani ili Mungu akuone. Sasa wale watu wanaofanya mambo kwa kutaka kujionyesha, Mtume anasema siku ya Kiyama watu hao atawatia ndani ya moto bila huruma. Watasema Mwenyezi Mungu, mbona tulikuwa tukisoma Qur'ani yako? Wallahi Mtume anasema atawaambia Mwenyezi Mungu, hapana, hamkusoma Qur'ani, mlitafuta kutazamwa na watu, hamkufanya kwa ajili yangu mimi hiyo Qur'ani, tia motoni. Mtu wa pili ni mtu anayetoa. Mtume anasema mtakuwa mnatoa mali zenu kuwapa watu na kesho muflisi. Mtume anasema mtu wa pili ni yule anayetoa ili atazamwe na watu. Fulani ametoa, kwake ukikuta foleni hapa na kule, ametoa kweli. Ya nini baba? Toa mkono wa kushoto, wa kulia, wa kushoto sijui. Hawa nao watatiwa motoni, watasema Mwenyezi Mungu, mbona tulitoa? Mwenyezi Mungu atawaambia nilikuwa nawajua sana, hamkutoa kwa ajili ya kutafuta radhi zangu, mlitoa ili mtazamwe na wanadamu, tia motoni. Mtu wa tatu ni mtu aliyepigana jihadi ili aonekane na watu kwamba fulani bwana kiboko. Yule kiboko kwenye dini. Kasimama mbele kapigana kweli. Au nao Mungu atawatia motoni, watasema tulipigana kwa ajili yako, ambia waongo. Mlikuwa mkipigana kutazamwa na watu. Ingieni katika moto wa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie mitihani hiyo ya kutaka kutazamwa na watu. Atujalie Mwenyezi Mungu tutazamwe na yeye na malaika wake siku ya Kiyama, na akubali funga zetu, tuyaache maovu na tusimamishe ubaya, na kama kuna watu tumewakwaza watusamehe, ili somo zetu zikubaliwe na Mwenyezi Mungu. Na sisi waliotukwaza tumewasamehe. Na kazi ya mitume ilikuwa ni kusamehe waliowakosea na kusahau wale waliowasaidia. Sasa nimalize na ngwe moja. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa kauli ya Uislamu natuambia mashetani wamefungwa. Lakini wamefungwa kwa watu gani?
Wewe unafikiri kwa kila mtu shetani hatomsumbua? Sasa nataka nikutajie dalili hizi chache. Kuna watu wanafanya shiriki mpaka ndani ya Ramadhani, na kuna wengine wamefunga vilinge vya ushirikina. Sasa kama ni tiba ya kisheria, kwa nini mnafunga vilinge? Kwa sababu tiba ya kisheria Muhimbili bado inafanya kazi mpaka Ramadhani, Aga Khan inafanya kazi Ramadhani. Wewe kwa nini umefunga kilinge chako? Kwa sababu unajua unayoyafanya sio, ni Mungu ameyakataza. Sasa unapoona dalili hizi, zipo dalili nyingi sana za mtu aliyelogwa, aliyeathiriwa na uchawi na ushirikina. Dalili ya kwanza ni mtu kuona usingizi sana, anabanwa sana na usingizi, na pindi anapotaka kuomba msaada na pindi anapotaka kulala usingizi unakata. Yaani mtu anakuwa na usingizi sana, anaposinzia akitaka kulala inashindikana kupata usingizi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Yaani mtu anapata usingizi hata anapotaka kuomba msaada kwamba labda kitu fulani mletee, inashindikana. Hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Dalili ya pili ni mtu kukosa usingizi na kukosa usingizi kwa muda mrefu sana. Yaani mtu apate usingizi kabisa, anakosa usingizi kwa muda mrefu sana. Hiyo ni dalili ya mtu aliyefanyiwa uchawi na ushirikina au ana shetani wa kijini. Dalili ya tatu ni kufanya wingi sana wa kuamka usiku. Yaani unakuwa unaamka sana usiku. Dalili ya nne, kuota unafanya mapenzi na mwanamke au na mwanaume. Kuota unafanya tendo la ndoa na mwanamke au na mwanaume. Dalili ya tano, kuota unaona wanyama kama paka, mbwa, nyumbu, nyoka, simba na mbweha na mapanya wengi unawaona kwenye usingizi, kwenye ndoto. Hiyo ni dalili ya mtu aliyekuwa na shetani wa kijini. Dalili ya sita, kutafuna meno usingizini. Unakuwa utafuna meno usingizini, waliokuwa macho wa kulala wanakusikia wanakwambia bwana utafuna sana meno. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathiriwa na shetani au ana uchawi ndio unaomsumbua. Dalili ya saba, kucheka na kulia au kupiga makelele usingizini. Unacheka au unalia usingizini, wewe ni dalili ya wazi kwamba umelogwa. Dalili ya nane, kusimama na kuanza kutembea usingizini pasi na kujitambua. Ya unasimama unaanza kutembea usingizini lakini hujitambui. Unaweza ukatoka hata nje ukafungua mlango. Ni wazi kwamba wewe una shetani wa kijini ndio anayekusumbua na atakuletea madhara makubwa sana shetani huyu. Dalili ya tisa, kuota unaporomoka maporomoko marefu yasiyokuwa na mwisho wake. Unaota unaporomoka kwenye maporomoko marefu yasiyokuwa na mwisho. Dalili ya 10, kuota unabweka kama mbwa. Dalili ya 11, kuota ukiwa makaburini au jalalani au katika njia inayotisha. Dalili ya 12, kuota una watu wenye sifa za waliokufa. Yaani kuota unawaona watu waliokufa tena wafupi sana, yani milikimo, na kuona watu weusi sana au warefu sana. Unaota unawaona watu waliokufa wafupi au warefu sana. Hizo ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani. Dalili hiyo ukiiona usiku kwenye ndoto kama unalala, ni wazi wewe umelogwa. Na dawa ya uchawi sio kufanya uchawi. Dawa ya uchawi ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Nitakuelekeza. Sasa zipo dalili zingine ukiwa macho hivi vitofauti na usingizi. Yaani uko macho kama hivi ninavyosema. Nataka nikueleze, ukiona hizo dalili unazo, uko macho. Wallahi nakuapia kwa kiapo kizito, wabillahi, ni kwamba wewe umelogwa au una shetani. Dalili ya kwanza ni kupatwa na maumivu ya kichwa muda wote. Yaani kichwa chako kinakuwa kinauma muda wote, ukienda hospitali kutibiwa hawaoni ugonjwa. Dalili ya pili, kuwa mvivu wa kumudu, yani unakuwa mvivu sana wa kumwabudu Mwenyezi Mungu au kufanya sala au dhikri, huwezi kufanya adhkari yoyote ile au kufanya swala, unakuwa mvivu sana. Ni wazi kwamba wewe umelogwa, unaye shetani wa kijini, umefanyiwa uchawi. Kwa sababu ukishiriki kwenye sala shetani atakimbia.
Ile Qur'an unaisoma kwenye sala, shetani inamuumiza. Sasa unafungwa, unakuwa hutaki hata kufanya ibada. Dalili ya tatu, kunywa pombe na kuwa mzembe. Kuna watu wamelogwa kuwa walevi tu. Ukipata pesa yako wewe ni pombe au bange au malungi, ni kwamba wewe umelogwa. Watu wameamua kuloge uwe cha pombe, uwe cha bange, uwe cha milungi. Na ukishafikia hali hiyo, maisha yako hayatosimama, utakuwa ni mtu mwenye dhiki sana, na Mungu atuepushe nayo mambo. Dalili ya nne, ukiwa macho hivi hivi bila kulala, kuwa na maumivu katika viungo. Miongoni mwa viungo hivyo ni kushindikana matibabu. Yaani unakuwa na maumivu makali sana katika viungo vyako, vinauma sana, lakini ukienda kutibiwa huponi. Daktari anapima kila namna ya kupima, haoni tatizo na huponi. Hizo ni dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi, ambao uchawi huo au shetani ndio anayemtesa. Ndugu Muislamu na usiokuwa Muislamu, na unapoona dalili hizo, uwapo singizini au uko macho kama hivi unavyoniona, basi ujue kwamba wewe umeathiriwa na shetani wa kijini au wewe umelogwa. Sasa nikuhusie, usiende kutafuta kuondoa uchawi au ushirikina kwa kutumia uchawi, huwezi kupona. Ondoa ushirikina mwilini mwako kumkimbilia Mungu, na zipo tiba za kisheria, na usihangaike utatupa mapesa bure. Tumia mafuta haya ya zeituni original. Zeituni ipo aina nyingi sana, inayotoka Italy na Spain inakuja Afrika wanaita olive oil. Hiyo achana na, ni uchafu, sio zeti. Tumia zeituni hii mpaka asubuhi na jioni. Ukihitaji tutakutumia popote ulipo. Mimi siuzi mafuta, naomba niwaeleze. Ndio maana nataja dalili. Kama unazo dalili hizo, basi niambie. Chupa moja ni shilingi 20,000. Hiki kichupa hiki, lakini ni balaa, mambo yake si mchezo. Na kuna mtu anaweza akatumia chupa 3, chupa 5, chupa 10, chupa 1, inategemea umeathirika namna gani. Unajua maradhi ni kama vile unaumwa malaria. Kuna malaria ukinywa dawa mseto tu inapona. Kuna malaria ukinywa dawa mseto haiponi. Wengine utakula Flash haiponi, utapigwa kwinini za drip, utakwenda ukachoma sindano za masaa mwingine, ndio malaria inakuisha. Kwa unavyoona malaria ikukamata au maradhi mengine, ndivyo ilivyokuwa maradhi mengine. Hata watu wenye ukimwi, kuna mtu akianza na dawa tu za ukimwi anakaa vizuri, kuna mwingine mpaka atapigwa madripu, sijui apewe nini, hapo ndo anakaa. Kwa hiyo naomba watu waelewe, unaweza ukatumia chupa moja ukapona, ukatumia chupa 5 ukapona, ukatupia 2 au 3 au nusu tu chupa ukajikuta unapona. Na hii ya mafuta tunapelekea watu imekuwa watu wanashangaa. Tunatumia watu mpaka Ulaya, hata Waarabu wenyewe na watumia wanashangaa. Haya mafuta yanatoka Palestine, ni zeti aliyosifu Mwenyezi Mungu. Na ni mwezi wa Ramadhani, hatuna sababu ya kufanya mambo ya kisanii au ya uongo. Kwanza ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu watu wanaucha Mungu. Kwa kuwapo kama kwa neema na baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallahi Mwenyezi Mungu atakuondosha mtihani. Wale wenye sukari, hii dawa tunatibu moja kwa moja sukari. Inaenda kutibu kongosho, kwenda kurekebisha kongosho yako, kwa usipate shida wala tabu, inshallah kuidhinillah, kwa uwezo wa Mola wa mbingu na ardhi. Tutakupatia hii dawa, zinakuwa box 3, kwa kila box moja ni 120,000. Sasa watu ukiwaambia wanashtuka, sasa wewe kwa akili yako utapona sukari kwa shilingi 50,000? Unajua kuna vitu hata mtu akikwambia usifikiri, na hii dawa usifikiri ni dawa ya hapa Tanzania. Unaiona tulivyoitengeneza. Hii hatukuitengeneza hapa, tumeitengenezea wapi? Tumeshia watu watatu, Tanzania, Malaysia, China. Na ni miti shamba inayotoka nchi tatu, Tanzania, China, Malaysia. Sasa kutengeneza hii dawa ni gharama kubwa sana, na imethibitishwa na wataalamu. Imethibitisha popote tunaweza tukaiuza hii dawa popote bila wasiwasi, haina madhara yoyote. Kwa hiyo ni dawa nzuri, hata ukitaka unaweza ukaichukua ukaifanyia utafiti. Dunia sasa hivi ni kijiji, utaiona.
Ni dawa moja nzuri, inakwenda kuponyesha sukari, sio kuponesha. Mimi niwaombe niishie hapa. Nimuombe sana Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu. Na ucha Mungu ndio zawadi njema kwa mja mwenye akili. Ucha Mungu ndio package nzuri ya kwenda nao mbele ya Mola wako. Tumuombe sana Mungu atupe ucha Mungu na tuache maovu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, na tukubalie funga zetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.